Otieno, ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Kuna wakati tuliachana na wewe pastor, nilikuwa nataka niende nione watoto huko Kisumu, lakini majaribu ilikuwa mingi, vile sema majaribu ilikuwa inakuja kila mahali. Sasa nilikuwa na wanajaribia mimi na vitu zingine tofauti. Sasa singeweza kuenda juu nilikuwa napiga simu twende tukutane huko kwetu Julaibo Kisumu. Mama ya watoto anasema tukutane huko kwao Kajulu huko kwa mama mkwe. Sasa nikasema sawa, acha nibadilishe huko kwetu Kisumu Julaibo, nikuje kwenu huko nini Kajulu huko. Sasa kwa uwezo wa Mungu kuna vitu pia mimi naona ingewezekana. Kufika hiyo tarehe kumbe nilifanya makosa pastor kupiga simu na kuja tarehe fulani.
Yeah.
Sasa kabla haijafika hiyo tarehe niende, kuna tu nikienda kazi kwa site, mchanga imeingia kwa macho, inauma mimi, nasema Yesu niponye. Na kuna siku nimeenda site nyingine, nikaenda nikaua nyoka mbili kwa site.
Kwa site.
Sasa watu wanajenga na hiyo mchanga waone hiyo nyoka, na nyoka imekuja mchana. Imekuja moja black, nikaua.
Watu waone nyoka, lakini wewe unaziona.
Haoni hiyo nyoka. Sasa mimi naona. Mimi naona. Na mimi nyoka si ndio hii. Wakasema, "Oh, na wewe uliona unaje hii nyoka?" Nikasema inatembea juu mchanga na unaendelea kuchota kuchota na speed. Na nyoka nini inakuja kuuma nyinyi hapa. Nikaua hiyo nyoka. Kidogo nikachukua ndoo ya maji nikaenda kwa kalabat. Kichwa ikauma mimi, nikasema na hii kichwa inauma mimi inauma na nini? Nilikuwa na gumboot. Kuingia kwa kalabat kuchota maji, kumbe karibu nikanyage kichwa nyoka nyingine tena. Hiyo tena naye Mungu akaonyesha mimi njia nikaua. Nikatupa. Kumbe bado hiyo kazi ikasimama tu hivyo. Nikaenda tena kwa kazi nyingine. Changa inauma kwa kichwa, nikasema ai, na hii safari yangu hii itakuwa mzuri mbele yangu. Juu hata ndoto nikiota kuna wale unasikia mimi napanga huko kwao Kajulu huko. Kuna wamama wengine na makuku nyeusi ya mwera mwera, na sisi hatukulai kuku mwera hizo, tunakulaga jogoo. Kuku nyeusi hapana, siendi huko.
Ambukule mwana.
Sasa nikanyamaza, tarehe inakaribia. Sasa kidogo nilikuwa natengeneza chakula yangu na mtoto wangu hapo kwa jikoni ya makuku hapo. Nyoka mbili ikasitikana kwa kuta ya juu ya kuta. Sasa moja ikakuwa serious, ikaanza kuteremka chini na akaanguka. Kuinua mguu juu, kumbe kitu iko kwa mguu yangu, ilikuwa nyoka mrefu. Nikasema kumbe bado hii ni majaribu tu ya nini. Hii bado nitaua tu. Yesu saidia mimi na nguvu yako. Sasa
Yesu saidia mimi na nguvu yako.
Yesu wa hii madhabahu kuje tu hapo simame na mimi kwa hii nyama hii. Akaleta kichwa na akapindua kichwa huko. Sasa maana naenda kuchukua kitu ya kuua ni kwa majembe huko. Sasa singefika huko. Nikatoka nje nikatafuta kuni. Nikapiga mgongo, kumbe nimechokosa yeye. Akakuja tena nikakuka kakiketi, nikasema oh, kumbe hajauma mimi.
Eh?
Sasa nikamwambia Yesu wangu, direct hii kichwa vizuri ndio nigonge vizuri ndio nipate.
Wanapigana nayo ni kama mnapigana live.
Mtoto ametoka nje anapiga baba, hii nyoka ni kubwa, acha nayo. Nika hapana, hii nitaua.
Unaipiga kuliko itoroke inakuja.
Sasa nikatuma mtoto torch, akaleta torch daylight, nimemulika hapo. Naona vile anamwambia Yesu si udirect hii kichwa yake, nigonge hii kichwa nimalize na hii nyama.
Unaambia Yesu pindua kichwa yake.
Ndio kichwa.
Yesu apindue kichwa ya nyoka.
Sasa nikagonga mgongo amekataa. Akakuja na kichwa, na hii mnyama ni kali. Sasa kaleta kichwa yake mahali hakuna manini, mahali iko open tu kiasi, ni makuku ilikuwa imelala kwa baskeli, zingine iko keti juu. Sasa nikagonga kichwa yake akapendwa pendwa hivi, nikasema kumbe mnyama ilikuwa kubwa. Nyoka futi 4. Kabla hivi ilikuwa nataka kutoa ngozi. Na imetoka juu huko, sijui kama imesukuma ama imetupwa. Hiyo nikamaliza nayo nikaweka kwa fence huko. Nikamwambia mtoto wangu kesho nakuja kuangalia kesho mchana. Hii sitaangalia tena usiku. Kukuja tena naona makuku inaangalia juu, wamelala kwa baskeli waangalia juu ya roof huko. Kuangalia juu naona kumbe nyoka nyingine tena inakuja. Nikasema hii ni mapepo mbaya. Hii sasa ni green ile mrefu tena. Sasa kufuata yeye na mbino akanyorosha, sijui akapotea wapi. Nikazunguka nyuma nyuma niangalie, sioni mahali ameenda. Nikamwambia mtoto yangu hii itajileta. Baba atarudi kweli, atauma sisi usiku na atajileta tu. Kaenda tukalala. Baada ya siku mbili akajileta. Sasa hiyo nikaua tena, nikaweka sasa siku mbili kwa fence huko. Watu wanakuja wanapiga picha na hiyo simu yao wanasema hii nyoka. Hii mkwe mrefu, mkia ni mrefu lakini mkia ni kafupi hii. Hii ni kama ni wachawi. Mimi nanyamaza tu kwa barabara naangalia vile wanapiga picha wakiendaga.
Watu wanapiga picha wakienda.
Wanapiga picha wanaenda, wanapiga picha wanaenda. Lakini moja ya green sijui nini imekula. Hii ya black hii kanono kiasi hii imekaa hapo karibu wiki mzima.
Kwenda kazi yangu asubuhi nikapata imekatwa katikati, kichwa iko kwa barabara. Nikachukua kijiti nikatupa huko kwa mtaro ya maji huko. Sasa nikaenda kazi yangu. Sasa nikamwambia mama Cynthia, mama ya kwangu, siwezi kuja huko juu hata naona mkono inaniuma kwa joint. Lakini yote nimeomba kwa hiyo kitambaa ya New Life hapa. Hiyo naona kama mkono imerudi tena ikachukua Biblia. Sasa nikapata nikamwambia changamoto iko huko kwenu. Sasa nimetransfer hii kutembea, sitatembea vile mnataka. Sasa nataka mkuje kwetu huko Chulengo huko. Wakasema sasa tuma pesa yenye hii wamama wataenda kugawa waende naye mali wametokea. Nikasema hata wamama nimeona usiku akiwekea pangia mimi manguo zingine nyeusi nyeusi hizi. Nikamwambia pesa situmi. Sasa wakakasirika, nikamwambia wewe chenye mpango yako sielewi sana, lakini panga pia naona kwa kwenu huko kuna sijui ndugu yenu ama ni anko. Sasa msichana wangu anamwambia kuna anko alikuwa anangoja hapo, kuna sijui ndugu ya kuna mama, kuna wazee, kuna mama wengine. Sasa leo hii nikaongea na kijana wangu anafanya kazi huko Turkana huko, nataka hata sasa mtaombea yeye. Anafanya kazi ya plumbing huko Turkana. Kwa sababu kuna wiki karibu 3. Sasa akasema Disemba nipange na yeye twende ndio hao wasichana wengine wakuje kwetu huko Kisumu huko. Ndio tufanye hiyo mambo. Lakini majaribu yote Yesu wa New Life ni mwema. Sasa kuna hata ingine imeenda kupiga kokota sijui wapi. Nimestuka tu asubuhi mapema nisapiga makucha hii imekuwa nyeusi. Imeanza kufura, nikachukua nini hii living water ya New Life. Imefura kabisa kufika saa 8 nikarudi nyumbani nika spray. Sasa imefura na yumi. Mimi nalala tu. Na ikafura mpaka ikarudi mpaka saa hii hata makucha ikatoka. Sasa hiyo ndio majaribu ilikuwa unakuwa anasema hapa, nikasema hii pastor kama amegusa mimi. Sasa sikuenda.
Sasa umeua nyoka wangapi wote?
Ndio kawaida yote. Sasa hii kuna sijui ni kunguni ama ni vitu gani napata kwa kona ya net huko, kona ya net kuna na kitanda kuna. Kunguni imekuja juzi. Sasa juzi nimepeleka maombi yangu hapo, nikachemsha maji, nikachoma. Nikakuja hapa maombi Jumapili, Pastor Feta akaombea sisi hapa, nikasema wacha nikemee hii kunguni hii, sijui pengine ni roho zingine. Sasa hii masiku hii nimeua mbili juzi. Jana nimeua moja. Sasa hizi zingine sijui wapi. Kama inaelekea kuishaisha.
Itaisha.
Sasa hayo ndio Yesu alifanya mimi hiyo nikafanya mambo ya kuua hizo vitu, hizo pepo hizo.
Unajua, si unaelewa huko kwenu mambo na uchawi.
Chaji na
Unajua huyu Otieno waliambia watoto wake Otieno alikufa. Otieno alikufa kitambo huyu. Kwa nyumbani.
Amen.
Watu waliambia watoto wake baba yenu alikufa na alizikwa Eldoret, hayuko hai. Wale ambao walisema yale maneno ndio wanamsukumia hizo vitu. Lakini naamini ya kwamba Mungu atafungua njia, huyu mzee lazima na watoto wake katika jina la Watoto wake wanajua baba alikufa, waliambiwa hata kaburi yake iko Eldoret, alizikwa.
Yesu.
Alikufa na akazikwa, hayuko hai. Na vile anajaribu akutanisha watoto wake wangapi? Au watoto wangapi wote?
Ni wasichana wanne na kijana moja.
Na wote walikuwa wameambiwa umekufa.
Hao walienda kwetu huko, wamesemekana baba yenu alisikia alikufa kwa nyumba imepatikana ameoza, amezikwa kaburini huko. Lakini kuna wakati walienda nyumbani wakapata namba yangu tena kwa shemeji yangu mwenye alizika bwana yake huyo bibi ya ndugu yangu. Wakamwambia baba yenu bado hako na ako hai, namba yake ndio hii, mpigie simu mtapata.
Hapo ndio walikupata sasa.
Sasa wakapata mimi hapo.
Lakini walikuwa washaambiwa ulikufa kitambo.
Walisema ndio nimekufa kitambo.
Sasa hawa ndio unataka kwenda kupata.
Nataka nini nipata huyo, hata huyu mama yao kuna anadanganya mimi, lakini mimi naona yeye kwa maombi. Sasa nimeuliza msichana, ni mama yako anasema sijui hajaoleka. Ako na watoto wangapi nyuma yenu? Akasema ako na moja ako nayo huko nini huko kwake. Na kuna kijana ako nayo huko Siaya huko. Sasa nikasema mbona anadanganya mimi? Sasa sema tu kitu kweli, ameoa anakuja nijenge boma yenu kama nyinyi watoto yangu, hiyo mali yote muletee mimi hapa kwa boma, lakini sasa yeye mwenyewe tujipange naye vile tutaishi na hii watoto wengine hii.
Una maono mazuri.
Hiyo tu ndio
Unasikia hiyo? Unasema hata kama mke wake aliolewa na ako na watoto, alipata watoto wawili na hajaolewa
arudi juu hata mimi hapo pande niko na moja. Sasa niko na moja msichana moja hapa.
Oh, pia wewe ulitoka ukazaa kwingine.
Mimi pia nikazaa ingine sasa. Niko na moja upande hii.
Lakini naombea hiyo ndoa, sio ndoa irudi pamoja.
Ndoa irudi.
Hii madhabahu huwa tunaomba hivyo. Lakini ndoa yake ifanye nini? Unasema mama alipotea akapata wawili huko.
Pata wawili baada ya
Na wewe ukapotea ukapata mmoja huko.
kupata moja huko.
Lakini unataka kurudi kwa ndoa yako.
Nataka nirudi kwa ndoa yangu.
Sina Mungu amrudishe kwa hiyo ndoa. Hii madhabahu hakuna kitu iwezi. Wewe ndio imani yako tofauti.
Juu hata pastor kuna tena majaribu mengine tena imetokea mimi jana. Kuna mama niliwache yeye, nimwambie chunga hii mtoto kama chakula upikie, mimi naenda kazi ya nini huko Lokisamu huko Ungeri, anapitia Ngere ukienda ndani. Na sasa hiyo kazi hata tena nimepiga kokoto, naona kama wewe kidogo tu imeingia kwa mapua na damu ikatoka mingi. Nikasema Yesu niponye, lakini bado nitaendelea kugonga hii kokoto.
Kuna vita mingi unapitia.
Hiyo damu ikasema
Lakini utaniongelesha kwa simu ama utakuja Wednesday.
nitakuja Wednesday kama niko nafasi nitapata Wednesday.
Ama kwa simu. Si namba zile uko nazo. Ile 221 unaweza tuma message hapa. Alafu
Sasa huyu mama jana alihama, alienda bila kumwambia mimi ameenda wapi. Sasa kukuja kuhesabu hizi makuku zangu zote ilikuwa 16, zingine iko na watoto huko. Nimepata kuku nne hakuna. Sasa nikamwambia msichana yangu hii mdogo, nikasema pengine amechukua, naenda barikiwe mbele juu. Kama amechukua hivi pengine amepatia baraka zingine. Sikuchukua kama mwizi, lakini ni yeye ni kama amechukua.
Mungu akusaidie.